Kama hii nimwambie Wakenya ukweli. Umejua kwa hii bunge mimi nasema ukweli.
Songa songa.
Na ukweli leo inatoka Luoland. Wewe jamaa. Nimeona watu wetu mandugu wanapiga kelele hapa, wanasema ati Ruto 2027 atapigiwa kura na Jaluo atampea Ruto. Uongo tupu, tunakudanganya.
Wanakukula. Wanakula tu.
Sisi tumekuweka kama daraja, chukua Raila Amolo Odinga peleke AU. Wewe ukirudi hapa after Raila, hata Kisumu hata kanyaga. I'm telling you the truth, hujui Jaluo. Na sababu gani? Ingekuwa Masawa Kikuyu walikuwa na kusupport, hata kuna Kikuyu moja alikuwa na kupinga live, lakini Luoland sisi tunasema tu ukweli. Mimi kama mimi sitakupea, mimi siwezi kupea hata weke Gladys Wanga running mate, nawe sikupei.
Sisi tunampea.
Wewe ni useless, sijui shida yako inakuanga nini bwana. Mimi leo hii nimeona ati wamesanyana na Museveni. Bwana, sometimes mimi nasemanga mtu kama ameua mtoto yako, so long as umepatana na yeye, mtoto yako ndio unaona. Mtoto yako hata for example mtu ameua mama yako, alafu next time mpango wa kando ameua mama yako, next time baba yako anakuja na kwa boma, utamwambia baba yako nini? Hata yeye amesanya, alijua the reason why mama yako alikufa. Mimi nashangaa sana, huyu Museveni moja ndiye aliweka Wajaluo wakakula samaki mbichi huko.
Hadi leo.
Hadi leo hii bado wanakula samaki mbichi,
Kumbe ni Raila.
wanakula samaki mbichi Migingo, na Museveni anasanyana huko, na watu wa Siaya wanakula samaki mbichi Migingo. Mtu wa Siaya anapiga makofi Museveni, na Museveni hakuna kitu ameleta Siaya. Ruto alienda Homa Bay, development kubwa alileta Homa Bay ni kupiga pressure. Jaluo anasema kwa government kupiga pressure hapa tuletea nini Asluland?
Hakuna nothing at all.
Hakuna. Leo hii wamesanyana president wangapi? Wawili. Museveni, Ruto na Raila wamesanyana, wameenda Siaya hadi kufungua uwanja.
Na rais wa peoples. Hakuna uwanja yenyewe.
Hata at least watu walikuwa nasema akienda Central alikuwa anapeleka the word of God. Sikudanganyi. Mtu akuachie maneno ya Yesu kuweka hata kujengea nyumba. Unasikia hapo? Saa hii akienda Luoland anapiga press up. Unasikia hapo? Akienda Luoland anaona ball. Unasikia hapo? Waliona ball Homa Bay, wakaenda ball Siaya. Hiyo ni development. Jaluo anasema niko kwa serikali. Niko kwa serikali na wanaona ball. Nasikia? West nini? Central alikuwa naenda, alikuwa anapeleka the word of God. Nasikia hapo? Sasa kati ya kuona ball na the word of God na sadaka, nani yako abeta?
Sadaka.
Jaluo oni Mkuria ni mama yako na baba yako. Jaluo oni ya mwisho, Mr. Speaker. Nataka kumwambia watu enough is enough. Leo hii Babu Ongili ameprove watu. Babu Ongili ameprove watu, Mr. Speaker, umeona? Umeona? Hujaona, mimi niko na evidence. Babu ameingia kivaa jezi ya Kenya namba 15 mgongoni. Anamwambia Wajaluo, Wajaluo sasa wameshikwa mateka na Ruto. Raila alitupeleka kwa Ruto, na hapo kwa Ruto tunatandikwa viboko na kula chakula baba.
Uko na injury ushatandika.
Na babu peke yake tulishikwa na mpaka babu, tulishikwa na babu na Wajaluo wote tukapelekwa kwa Ruto, lakini kwa bahati mzuri tulipiga kura hapo ndani kwa jela, tukasema mtu mmoja peke yake ndiye atolewe, aende atupike, alafu atuletee chakula baadaye.
Mkono ushaivunja. Babu Owino.
Babu Owino peke yake ndiye alitolewa, na sasa Wajaluo wengi wamewekwa pale kwa jela, lakini Babu Owino yeye peke yake. Umeshaona movie ya John Rambo na watu wa Vietnam, alienda peke yake kukoa watu wa Israel, unaona? Lakini Babu Owino ndiye atakuja kung'oa Wajaluo kwa mkono ya Ruto. Alafu mtu bado anakuja hapa anasema ati kingpin hakuna.
Bwana, nikimaliza sema hivi Mr. Speaker.
Kingpin is babu.
Ukisoma Biblia, Science of Eschatology, end time inasema aje? Kwa hiyo wakati njaa itaongezeka, ukweli ama si ukweli? Ukweli sahihi. Kuna wengine watakuja watadanganya watu, hao ndiye Yesu Kristo wako. Hata watu watauana kidogo, imalize hiyo, watu watauana, lakini ndio ujue signs and symptom inaonyesha Babu Owino ndio kwa kingpin. Mr. Speaker, nataka kuweka wisdom kwa akili yako.
Kama Musa alitoa wale watu kwa nini?
Ndiye nataka kumwambia Wakenya, kama bado unapinga Babu, unakuja hapa kidogo.
Misri. Kwa Misri. Musa alitoa watu kwa Misri ndio babu.
Oketho.
Mpea.